Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, finally Chibu Dangote almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ameweka wazi nini maana ya 707, na kama bado hujapata airtime ya kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwa kutumia hilo jina all the way kutokea WCB na all the way pia kutokea kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, Chibu Dangote mwenyewe ameamua kutaja nini maana ya 707, na kama bado hujafahamu chochote kuhusiana na hilo, basi Billy HAS BILLION nitakuwa kwanza kuhakikisha kwamba hii inakuwa ni moja kati ya sehemu pekee ambayo inakufanya ufahamu nini ambacho kinaendelea.
With me has billion. Has billion.
Lakini kama ndo kwanza kabisa pia umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV. By the way, mimi naitwaga HB Has Billion, I mean HAS then BILLION Has Billion. Na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, I mean masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na mimi napelekea moja kwa moja kwenye story kamili namna ambavyo 707 imewakilishwa na WCB nzima, wameandika kila mmoja anachokifikiria. This is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Wakati kila mmoja akiwa yuko kwenye dimbwi la mawazo la kutaka kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye 707, yani ni nini kinamaanishwa na Chibu Dangote mara baada ya yeye kuweza kuliongea hili neno kipindi ambacho alikuwa anaizindua Wasafi Festival 2019.
With me has billion. Has billion.
By the way ni kwamba Chibu Dangote aliongea hili neno akiwa na maana moja tu ya kwamba mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuna tukio kubwa linakuja pale Mlimani City. Kuna kitu ambacho wanaenda kukifanya ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha yote ya Chibu Dangote. Sasa leo ikiwa ni majira fulani hivi ya mchana, Chibu Dangote amefunguka wazi kabisa na kuamua kueleza nini maana ya 707 mara baada ya kutengeneza video ambayo ni ya kushukuru kila ambacho kinaenda kufanyika, lakini pia kuweza kutoa nini maana kila ambacho kiko moyoni mwake na vile ambavyo pia anajisikia kwa mama yake pamoja na Tanasha Donna wote kujaliwa kuwa na siku moja ya kuzaliwa. Na Chibu Dangote alitumia page yake mama zaidi hii ya Instagram kuweza kuandika maneno yafuatayo: Sikuwahi kufikiria kuna siku itatokea mwanamke wa maisha yangu atashare siku ya kuzaliwa na mama yangu kipenzi. Licha tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuwa siku muhimu, sasa imekuwa ni siku kubwa zaidi kwenye maisha yangu, na ninahitaji na nitajitahidi pia kadri ya uwezo wangu kuwaonesha kiasi gani nawapenda ndani ya siku hii ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2019. By the way, amekosea, ameandika tarehe 7 ya mwezi wa 7 2029 pale Mlimani City. Then akawa amemalizia bwana na hashtag zake kama kawaida, then hashtag 707 the Great Gatsby na ati mama underscore Dangote and ati Tanasha Donna birthday. Akaweka pia alama ya emoji ya keki kwa mtu ambaye of course anatamani kujua nini ambacho kinaendelea, na akai hashtag tena hashtag 707 TGGGG then hashtag MT birthday. By the way, kama hujafahamu nini maana ya hivi vifupi ambavyo Chibu Dangote alikuwa anajaribu kuvimaanisha kwenye hiki ambacho amekiandika, ifuatayo ni baadhi ya maana halisi ya kile ambacho alikuwa amekiandika. 707 ni neno tu la kawaida, lakini hii neno O inamaanisha off, yani ya kwa Kiswahili tarehe 7 ya mwezi wa 7, 7 of 7, yani 7 of 7, tarehe 7 ya mwezi wa 7. Lakini pia kuna neno ambalo ameandika hapa Amesema ni MT birthday, hashtag MT birthday.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
M anamaanisha Mama Dangote na T anamaanisha Tanasha, na birthday ni siku kumbukizi sawa na siku ya kuzaliwa. So MT birthday anamaanisha Mama Dangote pamoja na Tanasha birthday. Hayo ndo maneno halisi ambayo yamewakilishwa kwenye page mama zaidi ya Instagram, ile ya ukurasa wa Chibu Dangote ambayo amekuwa akiitumia kila inapoitwa leo. Unaambiwa sasa komenti haziongeleki. Kwa kuanza, labda naomba nikusogezee zile comment pekee chache ambazo zinatokea ndani ya WCB na zile ambazo watu wanazizungumza wao binafsi kwa kila ambacho wanakiona. Na Bill Hers video ni kwa kuanza kabisa, naomba nikusogezee kile ambacho amekiandika kaka yake awa ndugu fulani hivi, sio wa damu by the way, lakini ni ndugu wa karibu sana na Chibu Dangote. Namzungumzia the RDJ, yani RJ the DJ, ambaye ndo mtu pekee ambaye anasimamia kazi zote za Chibu Dangote, anajiitaga the Vice President of WCB Wasafi. Yeye kwa upande wake ameandika maneno yafuatayo kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo he is in touch with this. I say bro, huu mwaka umekuwa ni mwaka ambao unakufanya uko busy kuliko kawaida, na aliandika maneno yote kwa urefu hapa. Huu mwaka upo busy sana, tuna mambo mengi sana kwa ajili yenu. Hashtag 707 The Great Gatsby. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika kwa upande wa Romy Jons, kwa jina ambalo amekuwa akitumia zaidi kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, I mean ROMYJONS, Romy Jons, ukiwa ameunganisha pamoja ndo jina maarufu zaidi na jina pekee ambalo anaitumia kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Bila HAS BILLION nimeipata, ningesema wacha nikusogezee kama ambavyo mnaifikia ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na 707. Lakini pia meneja mkubwa zaidi wa Chibu Dangote, namzungumzia Babu Tale, amefunguka wazi, lakini ni kijembe kwa ndani, japo ni vile wanafahamiana kwa undani zaidi pia kuliko vile ambavyo tunafahamu sisi. Yani amatani yanakuwaga ni mengi kuliko maelezo, na kwa upande wake yeye Babu Tale anaandika ujumbe wa kijembe kwake ambao una utani ndani yake, na akiwa anajaribu kumaanisha kwa kuandika maneno yafuatayo. Sasa kama kweli huyo ndiyo mwanamke wa maisha yako, kama vile ambavyo natuambia hapa, basi hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 simuoe mtoto wa watu, maana harusi ni jambo jepesi zaidi ya hiyo sherehe yenu. Please at Diamond Platnumz, fanya uoe hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 7. Babu Tale ameamua kuongea hivyo na akaandika kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, akawa amemtagi moja kwa moja Chibu Dangote pia kuonesha namna gani ambavyo he is serious with this matter. Na Chibu Dangote bado haja reply, bado hajaongea chochote kuhusiana na hili. Watu ni wengi ambao kila mmoja amejaribu kuongea kila ambacho anahisi yeye personally kwa kila ambacho kinaendelea, na Harris bila nilivyoipata ningesema pia oh yeah, inabidi ujue ni nini ambacho wanajaribu kumaanisha na pia kwa nini wanajaribu kuongea kwa namna kama hii hapa. E bwana, watu waliongea mengi sana kuhusiana na hii sherehe. Kuna watu kadhaa ambao walikuwa wanaongea maneno yao binafsi kuhusiana na kwamba huenda kuna jambo linaenda kutokea, japo pia moja ya point ilikuwa ni ya birthday. Kwa mfano mrembo wangu hapa alikuwa ananiambia kwamba hii haitokuwa tu just a birthday, huenda wana introduce kitu kipya pale Mlimani City, yani huenda wanafungua duka pia, ama huenda wanapewa ubarozi ama uambasada kwenye biashara fulani hivi pale pale Mlimani City. Lakini pia pointi nyingine aliyoiongea alisema kwamba you never know, by the way, huenda anamvisha pete ya uchumba, lakini tumeshajua ni birthday party pia, we never know, anaweza kawa anamvisha pia na pete ya uchumba at the same time, au sio? Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine vingi ambavyo alijaribu kuviongea at the same times pia ambavyo vilikuwa vinajaribu kuashiria baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimedokezwa humo ndani. Kwa mfano hapa mrembo wangu ananiambia kwamba HB, moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza vikajitokeza kwenye tarehe 7 ya mwezi wa 7 huenda Chibu Dangote anaenda kuachia kitu, yani huenda kuna jambo linaenda kuachiwa ambalo linakuja at any time t. Hiyo ni moja kati ya maneno ambayo ameyaongea. Pia ningesema oh, maybe inawezekana pia, kwa sababu nobody know, nobody who understand about this. So ebwana, Chibu Dangote ametangaza kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 707 ni birthday ya mamake kipenzi, ni birthday ya mwanamke wake kipenzi kutokea Korea 254. Hii inaweza ikawa ni ishara njema kwa Chibu Dangote na Tanasha, na inaweza ikawa ni mwanzo mzuri zaidi wa maisha mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Niambia kwa upande wako wewe unafikiria hivi hizi zote ambazo zinajitokeza, mimi nasemaga ni mbwembwe, huenda kuna ndoa itakuja kutokea, maana mambo ni mengi, lakini muda ndo hivyo tena. Na bwana, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia, ili kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania isije ikakupita even a single day. HAS BILLION, that is my name. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Right now, I'm out. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION. HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,